Mtoto mchanga akiwa amezaliwa na matiti yake yamefura, waweza kuzaa mtoto wa kike au wa kiume, na utaona matiti makubwa. Lau yakamua yatoka maziwa. Musimkamue maziwa mtoto mchanga. Kwa nini wafanya hivyo? Aweza kuwa ni wa kike, aweza kuwa na kiume. Na mama hugutuka sana, ile huwa ni hormones za yule mama zimeingia kwa mtoto.
Okay.
Mama unajua huwa na maziwa. Sasa kuna ile hormone ya maziwa inaitwa lactogenous hormone imemwingia kwa muda mfupi, temporary, mfurisha mtoto. Lakini usimkamue. Ukimkamua huwa kama umefungua zile tundu apate infection. Mkanze moto tu, mkanze moto na kitambara cha moto, basi itafifia. Na kama yatoka yenyewe pia ni bora zaidi, yaache yatoke, lakini saa zote wewe wamsafishe.
Okay.
Na utayaona baada ya siku 3 4 yenda zake. Maana ukimkamua aumia mtoto, lakini akiwa amejaa sana, basi mara nyingine hu advise mama wakamue pole pole na huku na kitambara cha maji ya moto.
Cha moto.
Sasa yale maziwa yakitoka kuna na maji ya sak. Na ile moto siku zote kitu ambacho kina uharara kinaondosha maumivu. Kwa hivyo asikamuliwe mtoto wa kike wala kiume. Wala ile first aid hata huna haja kumpeleka hospitali. Mwache kama siku 2 3, kisha utaona yenyewe yafifia. Kwa wale ambao wameshaiona watakubaliana na mimi kitu kama hichi. Mtoto minhino aweza ukamwona mtoto wa kike, yani kisichana kimezaliwa siku ya pili, waona damu yatoka kwenye sehemu zake za nyeti. Ile pia ni hormones. Sasa vipi mama utafanya? Utamsafisha na pamba. Maji ya moto, msafishe ile sehemu yake ya siri, uiweke kavu, valishe pampers yake. Atatoka siku 2 ama siku 3. Damu kidogo, si nyingi. Wengine hutoka nyingi, maanake mpaka ikaingia kwenye pampers, ile huwashtua kina mama. Na ile damu haina tatizo lolote, wala asipewe dawa mtoto.